Lilikuwa ni tukio la sekunde 2 pekee ambapo rubani wa ndege kubwa ya Boeing 747 kwa namba 907 alilazimika kuiumbisha ndege kwa nguvu kiasi kwamba kijana mmoja ndani ya ndege alirushwa juu kutoka kwenye kiti alichokuwa amekaa, akapita juu juu hadi akaenda kuangukia kiti cha nne mbele yake. Mwanamke mmoja wa umri wa miaka 54 alivunjika mguu wake pale pale. Abiria na wafanyakazi wa ndege ambao walikuwa hawajavaa mikanda walirushwa juu wakagonga vichwa juu kwenye paa la ndege. Jumla ya abiria 7 na wafanyakazi wawili katika ndege walipata majeraha makubwa. Vile vigari ambavyo huwa vinabeba vinywaji kwenye ndege viliparanganyika, vingine vikagonga paa la ndege na kutoboa. Unaambiwa abiria walichafuka na kuloa kwa kumwagikiwa na vinywaji. Ni nini kilitokea? Karibu RGS TV, mimi ni Raphael Mtui, nikueleze siku ambayo Mungu aliokoa dunia na janga ambalo nusura livunje rekodi ya ajali mbaya zaidi katika ajali zinazotokana na kugongana kwa ndege angani, yaani mid-air collision. Tafadhali bonyeza neno subscribe. Siku ya tarehe 31 Januari mwaka 2001, ndege kubwa la Boeing 747 kwa namba 907 mali ya Japan lilinusurika umbali wa uzi na sindano kugongana na ndege lingine la Japan kwa namba 958 McDonnell Douglas DC-10-40. Boeing 747 ilikuwa inatokea uwanja wa Haneda, Japan kuelekea uwanja wa Naha hapo Okinawa, Japan, wakati ndege ya McDonnell ilikuwa inatokea Korea Kusini kuelekea uwanja wa Narita, Japan. Ndege hizi zikiwa angani sehemu inayoitwa Suruga zilikaribia kugongana, tukio ambalo limekuja kuwa maarufu duniani kwa jina la Japan Airlines Near Miss Incident. Iko hivi, kama ndege hizi zingegongana, ingekuwa ndio ajali mbaya zaidi kuliko zote, kwa maana kwamba ni ajali ambayo ingeua watu wengi zaidi kuliko ajali zote zilizowahi kutokea zinazotokana na ndege kugongana angani. Lakini pia ingekuwa ndio ajali mbaya zaidi kuliko ajali zote za usafiri wa anga, kwa maana kwamba ingeua watu wengi na kuvunja rekodi ya ajali ya Tenerife iliyoua watu 583. Fuatilia chaneli yetu pia utapata makala ya Tenerife Disaster. Swali ni kwa nini ndege hizi zilikuwa zigongane? Uzembe huu mkubwa ulikuwa ni wa nani? Kama tujuavyo, ndege kugongana angani siku zote ni matukio yanayotokana na uzembe mkubwa sana. Uzembe ulikuwa ni waongoza ndege wawili wa ardhini, air traffic controller, ambao walikuwa wanaitwa Hideki Hachitani na mwingine akiitwa Yasuko Momi. Hideki alikuwa trainee, yani mwanafunzi aliyekuwa field, na Yasuko alikuwa ndiye supervisor wake. Makontrola hawa walikuwa kwenye kituo cha kuongozea ndege kilichopo Tokorozawa, Saitama Prefecture. Moja ya sababu ya matukio mengi ya kugongana kwa ndege angani ni waongoza ndege kwenye control towers kutoa maelekezo yasiyo sahihi, na hilo pia mara nyingi limekuwa likitokana na waongozaji hao kuwa na msururu wa ndege nyingi angani wanazoziongoza kwa wakati mmoja. Hebu tuone hatua kwa hatua. Ndege ya Boeing 747 ilipaa kutokea uwanja wa Haneda. Dakika 20 tu baada ya kupaa, alamu ya TCAS ikaanza kulia kuashiria kwamba kuna dalili za kutosha kwamba wanaenda kugongana na ndege nyingine angani. Nikueleze kwa haraka, TCAS yani Traffic Collision Avoidance System ni teknolojia iliyoundwa kwa ajili ya usafiri wa anga ambapo ndani ya kila ndege mfumo huu wa TCAS huwekwa ili ndege iweze kugundua kwamba mbele kuna ndege inakuja usawa huo huo wa altitude na uelekeo na speed, na hivyo wanaenda kugongana. Mfumo huu wa TCAS huwa unatoa ushauri kwa marubani, ushauri ambao kitaalamu unaitwa Resolution Advisory, kwa kifupi RA, ambapo ni maelekezo yanayotolewa mapema ya jinsi ya kukwepana. Sasa ndege ya Boeing 747 ilipopata alamu hii ilikuwa inatembea futi 39,000 sawa na kilomita 12, wakati ndege ya McDonnell ilikuwa juu kilomita 11. TCAS ya upande wa Boeing ikaamuru marubani wapande zaidi, hii inaitwa climb, na upande wa McDonnell washuke, hii inaitwa descend.
TCAS inaweza ikaamuru ndege A ipande na B ishuke ili wakwepane, lakini control tower akashauri maelekezo tofauti na TCAS, na hapo mkanganyiko huwa unaanza. Hapa Boeing 747 waliamriwa na TCAS wafanye climb, yani wapande juu zaidi, lakini control tower wakawaambia wafanye descend, yani washuke zaidi. Upande wa ndege ya McDonnell wao walifuata amri ya TCAS ambayo iliwaamuru washuke zaidi na hawakupokea maelekezo yoyote kutoka kwa uongozaji chini. Sasa ikawa ndege zote zinashuka, hivyo kugongana kukabaki pale pale. Huyu mwongozaji ndege, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 26, alikuwa ana ndege nyingine 10 alizokuwa anaziongoza huko angani. Alipotoa ushauri wa descend, alikuwa amekusudia kuutoa kwa ndege nyingine, sio Boeing 747 ya 907. Alipokuja kugundua amekosea, haraka akapush ujumbe kwenda kwa ndege la McDonnell likate kona kwenda kulia kama njia nyingine ya kukwepana, lakini ujumbe huo haukufika kwa rubani. Ghafla marubani wa ndege ya Boeing 747 wakaona kwa macho ndege ya McDonnell mbele yao na wakaona kabisa wanaenda kuvaana. Ndipo rubani akatumia evasive maneuvers ya sekunde 2 kujaribu kukwepana, na ndipo akafanikiwa kuikwepa ndege ya McDonnell kwa umbali wa mita 135 tu. Ndani ya hii ndege iliyokwepa Boeing 747 kulitokea mpepeto mkali na hali ikawa kama ambavyo nimesema hapo mwanzo. Baada ya tukio hilo, rubani wa Boeing 747 aliamua kuirudisha ndege uwanja wa Haneda alikokuwa ametoka. Kutokana na tukio hili, serikali ya Japan iliitisha mkutano wa kimataifa wa masuala ya usafiri wa anga uitwao International Civil Aviation Organization ili kujadili namna ya kuzuia ajali za ndege kugongana angani.